Toa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
It's like kama umenihurumia kwa kitendo ambacho kimenitokea huko nyuma, maybe kama ungependa tuendelee hivi.
Nadhani tukianza kukumbuka yaliyopita hatutokaa tukajenga.
Naenda nyumbani kwangu. Tayari nilishapewa hati yangu ya nyumba.
Mimi nilichokuwa nakitaka kutoka kwako wewe kuishi ukiwa huna wasiwasi na makazi, ili akili yako yote elekezee kwenye kazi tu.
Lakini huoni unajiumiza we mwenyewe? Ukikerwa ukabaki na kero moyoni, huwezi kupata faraja, utaumia tu.
Sitoridhika kuona mama yenu akiwa anaendelea kuteseka vile. Yale sio maisha yake.
Yaani nimekelekwa, tunaenda nani tena kusulubiwa?
Yaani mimi natamani kama vile tutoroke tuende tukacheze, tumsubiri mpaka baba akirudi ndo turudi ndani.
Ah, tusifanye hivyo. Yaani bora tuingie tu ndani. Maana tukienda huko tunapotaka kwenda, akirudi akisikia tumetoka, yaani atakasirika na atagaika kabisa kutupeleka huko sehemu nyingine.
Hivi kati ya wale ni yupi mtoto wa kaka yako Mr. Gustavo?
Inaonekana unajua mengi sana kuhusu Mr. Gustavo, eh? Yaani wewe umejuaje kama hawa watoto unaoishi nao mmoja ni wa kwake? Na kwa nini unauliza hivyo?
Kwa sababu kitu ambacho sikutaka kukueleza tukiwa hapa nyumbani kinagusana na yule mtoto.
Okay.
Mmedoda eh? Hmm? Alobutoa kombolela katajwa. Mmerudi kwenye mziki wenu, si ndio eh? Dawa yenu iko jikoni sasa. Nisikilizeni, utaratibu wangu ni ule ule. Mnaenda jikoni, mnaosha vyombo vitakate kabisa. Mkimaliza jikoni, mnakuja hapa sebleni. Nataka mfute vumbi kiasi kwamba nikipita ninajiona. Mkimaliza hapa, mnaenda chooni kusafisha, pangae kabisa, pangae. Sawa?
Lakini anti, tupumzike kidogo, tutaenda kufanya baadaye.
We jeuri eh? Unajua kujibu eh? Wewe, ninapotoa maelekezo yangu nahitaji utendaji tu, sawa eh?
Hatujakataa, lakini tumetoka shule sasa hivi, tupumzike hata kidogo, tuhurumie basi.
We, mimi niwahurumie nyie wakati wazazi wenu wamewatelekeza hapa? Sikiliza, hapa kwangu ni kazi kazi tu, sitaki ujinga, sawa eh? Mama mazima mfanyiwe kila kitu. Aya, kwenda jikoni mkaoshe vyombo na patakate pangae. Yatizame mama mazima, kila kitu mfanyiwe tu.
Oh.
Vipi?
Vipi kamanda? Mbona umekuja ghafla kiasi hicho ndugu yangu eh? Na kati simu zipo. La zaidi ungenipigia simu ili nijue kama ndugu yangu unakuja leo nyumbani kwangu, nikuandalie japo soda ndugu yangu. Eh?
Acha kunizuga kwa maneno yako. Mimi na wewe hatuna urafiki wowote. Na nadhani unajua sababu za ujio wangu hapa.
Pamoja na hayo ndugu yangu, eh? Sisi ni wamoja, tunafanya dili moja ndugu yangu. Wewe hata kama ukinichukia mimi sio kitu kizuri ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu, utaendelea kuwa rafiki yangu tu hata ufanye nini bwana.
Gerard, acha kunizuga kwa maneno yako, narudia tena. Nadhani unajua ni muda gani umepita tangu tumekubaliana. Niko hapa nimefuata changu.
Ndugu yangu, sasa kwa unapiga kelele namna hiyo lakini si ndugu yangu nakupiga kelele mpaka mke wangu ndani asikie bwana. Eh? Haya mambo ya kiume ndugu yangu, inabidi tuzungumze baina mimi na wewe ndugu yangu. Mambo haya ya kiume ndugu yangu eh? Kwa hiyo hebu ni stili ndugu yangu, nini tatizo?
Gerard, swala la mkeo kusikia au kutokusikia, kujua au kutokujua, mimi halinihusu. Halinihusu kabisa. Mimi niko hapa kufata mzigo wangu, na ukiendelea na hizi bla bla zako, kupiga piga chenga chenga zako, nitakwenda kumwambia hapo ndani sasa hivi.
Usifanye hivyo ndugu yangu, usifanye hivyo bwana ndugu yangu eh? Ndugu yangu ni stili ndugu yangu eh? Haya mambo ya biashara ndugu yangu, hayafai yaletwe ndani ya familia zetu ndugu yangu eh? Ndugu yangu nataka kunivua nguo ndugu yangu bwana eh? Ni stili bwana, mimi mwanamume mwenzako ndugu yangu, ni stili ndugu yangu.
Haya, mimi sikuvui nguo sasa, tufanye hivi. Mzigo wangu upo au haupo?
Kwa sasa ndugu yangu, mambo yangu bado hajakaa vizuri ndugu yangu, eh? Lakini nakuomba ndugu yangu, baada ya siku mbili tatu, eh? Baada ya siku mbili tatu ndugu yangu, mambo yako binafsi nitakutekelezea ndugu yangu. Mimi kitu ambacho nashangaa kwako, kwa unashindwa kuniamini, uko na wasiwasi na mimi? Una wasiwasi na mimi kiasi hicho ndugu yangu? Sisi bado vijana, eh? Sisi bado vijana ndugu yangu. Mbona uko na wasiwasi kiasi hicho ndugu yangu? Niamini ndugu yangu.
Kwa mambo ambayo umenifanyia katika hii dunia hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakuvumilia.
Sawa, mimi nachoomba ndugu yangu, naomba uniamini ndugu yangu. Baada ya siku mbili tatu nitakutekelezea mzigo wako. Eh? Ili jambo lako lipo na mimi sijakusahau wewe ndugu yangu, sijakusahau kabisa ndugu yangu.
Gerald, umesema siku mbili?
Tatu tu.
Siku mbili?
Tatu.
Sasa siku mbili tatu hizo ninakupa, zikipita nikirudi hapa sintokuja na sura hii unayoiona. Mambo yatakuwa mengine.
Niko.
Unaita nini sister?
Yes. Samahani. Naomba kuongea nawe kidogo.
Vipi, una tatizo la gari labda umeshindwa kufika nalo hapa?
Hapana. Kwanza usishangae mimi kukuita kwa jina lako kwa sababu nakufahamu, nilishawahi kukuona hapo ukiwa na Chande.
Sikushangaa wewe kuniita kwa jina langu, maana jina langu bwana maeneo haya najulikana sana sana. Tena wengine hata mimi siwajui, lakini wao wanifahamu. Ila ni kweli mimi Chande ni mshikaji wangu sana. Na tena sura yako inaanza kunijiajia hivi. Wewe kuja naye hapa siku moja eh?
Yes.
Vipi ujumbe kutoka kwake?
Actually hapana. Mimi ni mke wake Chande wa ndoa kabisa.
Oh.
Na tuna mtoto mmoja. Ingawa kwa sasa hatuishi pamoja. I mean tumetengana.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani.
Ni muda mrefu pia sijamuona kuja pale nyumbani. Nikawa na wasiwasi nije hapa nikuulize, as you said wewe ni rafiki yake, unaweza ukajua alipo labda.
Chande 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 Chande. Dada yangu, nachokumbuka mpaka hivi sasa mshikaji alisafiri. Hayupo kabisa hapa jijini. Sasa nashangaa kwamba hata wewe hujui alipokwenda.
Kwa kweli mimi hapana. Sina taarifa yoyote na hiyo safari yake. Alafu kitu kingine ni kwamba namba yake ya simu nilikuwa naitambua mwanzo sasa hivi haipatikani. Sasa nimepatwa na wasiwasi sana. Yule ni binadamu, you know, eh? Anaweza akapatwa na matatizo sisi watu wake wa karibu tusiyajue.
Kiukweli hata mimi sijui chochote. Labda kama nikipata taarifa basi. Anyway, nyumbani si pale pale.
Ah, yes. Yes, nyumbani ni pale pale. Labda tufanye hivi. Nikupe contacts zangu then ukipata taarifa zake zozote iwe rahisi wewe kunijulisha mimi.
Hapo kumfanya jambo la maana sana. Maana saizi dunia ni kama kijiji.
Please nakuomba ukipata taarifa zake zozote hata ikiwa saa 8 ya usiku usisite kunijulisha, nakuomba.
Sawa, usijali. Ila hii sasa itabidi tuwe kama akiba tu, maana matumaini madogo mno.
Okay, basi acha mimi niende.
Sawa.
Asante.
Usijali dadangu, pole sana wewe.
Mr. Gustavo ilitokea tukaelewana sana. Na siku moja tuliongea vitu vingi sana, ndio akanieleza kuhusu background ya familia yake.
Yaani kwa jinsi ulivyoniambia habari kuhusu mtoto wake, nikajua kwamba ni mtoto wako karibu sana.
Sana, in short ni mtu smart sana.
Ninapokuja swala kama hilo kwa kaka yangu ni samahani, naomba nipokee simu.
Be my guest.
Hello?
Halo Jola. Hivi wewe kuanzia saa ile tumeachana mahakamani, hujaniambia kitu chochote wala sijasikia kitu chochote. Una maana gani?
Chochote kama kipi? Mbona sikuelewi?
Ina maana hujui kama mahakama iliamua utakuwa unanihudumia? Na mpaka saa hizi sijasikia kitu chochote kutoka kwako, na sijui nitakula nini na hii hali yangu.
Linda, hebu nikuulize swali. Hivi ulivyotoka nyumbani kwako na kwenda mahakamani, basi na chakula chako chote kikatoka kwako kikaja kwangu, si ndivyo?
Hilo swali gani la kuniuliza? Hilo swali gani la kuniuliza wakati wewe unajua wajibu wako ni nini?
Ninakuuliza hivyo kwa sababu gani? Kila kitu kinaenda katika utaratibu ambao umepangwa. Sasa kama utaratibu huo haupo, inabidi tufuate utaratibu ule wa mwanzo ule ambao alikuwa anasema Mr. James kwamba kila mwezi nakuwa naleta pesa ya matumizi. Sasa wewe leo tumetoka mahakamani leo hii na leo hii wataka mambo yabadilike. Hiyo kwangu itakuwa ngumu sana Linda, siwezi.
Hivi wewe ni nani mpaka ukiuke amri ya mahakama? Hmm? Unajikuta nani yani nikuulize? Eh? Sasa kwa taarifa yako nakwambia hivi, kama wewe unajifanyia mtata na kuja mpaka hapo kwako, afu ndo tutapambana vizuri.
Inaonekana unapitia wakati mgumu sana na huyo mama watoto wako. Mbona mtata namna hiyo?
Yaani wewe acha tu. Yaani mwanamke ni mtata sana. Yaani kuna muda najua hata kwa nini nimezaa naye.
Pole sana. Unajua ndio maana kuna wanaume wengine wanaamua kubaki wasela kwa sababu ya mambo kama haya tunayokufanyieni.
Kabisa Vivian. Yaani kila kukicha unawaza kwamba huyu mwanamke atakuja na kitu gani. Yaani ni balaa juu ya balaa.
Anyway, kama nilivyojitambulisha hapo awali, jina langu ni Vivian. Nimekuja hapa kwa maana ninarudi kwenye ajira yangu baada ya kuwa site muda mrefu sana. Hivyo nina siku kama 6 hivi kabla sijarudi kazini rasmi.
Vizuri kwamba sisi wenyeji wako tupo, eh? Ila anyway, tuachane na hilo. Kakangu Gustav ana shida gani?
Kaka yako amekamatwa kwa kesi ya uhujumu. Bila shaka unaijua sababu ambayo imemfanya aondoke hapa jijini.
Lakini alichoniambia mimi kwamba viongozi wake wamemwambia hivi kama hatakuwepo hapa jijini maana mambo yatakuwa sawa. Sasa imekuwaje mpaka amekamatwa?
Uchunguzi ulifanyika na kwa bahati mbaya alionekana anahusika kwa asilimia zote. Na kwa bahati mbaya zaidi, kiasi kikubwa cha pesa kilikutwa kwenye akaunti ya mke wake.
Mkewe Jessica. Na ilikuwaje mpaka akajikuta huko?
Jibu liko wazi, kulikuwa kuna nia ovu. Ninavyoongea sasa hivi, yeye pamoja na mkewe wamo ndani. Hivyo sikutaka kuliongelea hili tukiwa pale nyumbani, maana pengine mwanae angeona mrejesho macho yako akahisi vibaya.
We Jordan! Jordan, Jordan, popote ulipotoka baba, toka huko ndani. We Jordan! Yaani nataka tuoneshane ubabe sisi kwa sisi.
We dada, ni nani unaingia kwenye nyumba za watu kama choo cha umma? Na ni ustaarabu gani unakuja nyumbani kwa watu kama kwako?
Eh? Unasema? Sasa nisikilize vizuri. Hapa nimekuja kwa mwenye nyumba. Dada upo? Na nikiangalia kilichopo mbele yangu sio mwenye nyumba. Kwa tafadhali naomba niache. Alafu sijui ni wewe ni nani hasa mpaka unauliza haya maswali.
Unataka kunijua mimi nani, sio eh? Okay. Mimi ni house girl wa humu ndani. Una swali jingine?
Siwezi kupoteza muda wangu. Tandi! We Tandi! Haya, kamuite babako, kamuite haraka. Kamuite, mimi nataka kuongea naye, nikimbie zangu. Naona hapa nishaanza kupotezewa muda.
Baba hayupo, ameondoka. Alikuwa anataka kutoka na sisi, ghafla akaja mgeni.
Subiri kwanza, subiri. Kwa nini mikono iko hivyo? Kwa nini umeloana? Na huko jikoni ulikuwa unafanya nini? Umetoka huko jikoni unafanya nini?
Tulikuwa tunaosha vyombo.
Unaosha vyombo? Unaosha vyombo? Yaani wewe umekaa hapa umebweteka mguu juu unaning'inia unanenepeana, unamwoshesha mwanangu vyombo? Eh? Unamfanya mwanangu aoshe vyombo? Amekuwa house girl sasa mwanangu. Kwanza hii ndio tiketi yangu tosha ya mimi kumchukua mwanangu na kuondoka naye. Habaki mtu hapa, mguu wake mguu wangu. Siwezi kukaa hapa nikavumilia namuona mwanangu anatikiswa tikiswa, anapelekwa kulia kushoto, anafanyishwa kazi na kijakazi kama wewe. Eh?
Humu ndani kazi yangu ni kuangalia ulinzi wa humu na kufundisha kazi ya wa mabinti.
Kuangalia usalama. Kwa umekuwa afisa usalama na mlinzi, si ndio? Hadi getini utafika wewe, si ndio eh? Sasa nisikilize vizuri.